Wakati tunafunga huu mkutano, naomba niwaambie, tunatambua uwepo wa viongozi wa serikali, tunatambua uwepo wa watumishi wa serikali ambao wanafanya kazi vizuri sana, lakini tunatamani waongeze zaidi ya hapo katika kushirikiana na hao wananchi, hao walipa kodi, hao wanaowalipa mishahara, ili halmashauri yetu iweze kujiendesha vizuri. Kwa hivyo mimi binafsi yangu siko tayari, siamini na wala sikubali kwamba afisa wa TRA au mtumishi wa halmashauri aliyepewa kibali cha kuwa afisa biashara kama atakusanya mapato kwa kulumbana au kwa kuwatesa wananchi. Sikubali wala siamini, ila naamini anaweza akawa anatoa elimu, anaweza akawa anakutana na sisi kwenye mikutano ya hadhara, hatimaye tukawa tunakusanya kodi kama halmashauri, lakini wananchi wakawa wanaishi kwa raha na kufanya biashara. Lakini tunatarajia kila mwananchi anayefanya biashara, iwe ndogo au ya kati au kubwa, anategemea faida. Na mimi kipindi changu natamani kuwaona wafanya biashara, wajasiriamali wakifanya kazi wapate faida, lakini pia nao walipe kodi bila usumbufu. Na kwa nyongeza, naomba niliseme jambo hili. Tumeshasema Mafinga ni mji. Kama ni mji, kazi yetu ni kutengeneza lami. Maeneo ambayo yamepitishwa lami, tutengeneze lami na matatu yafunge. Na hawa tunaoita wajasiriamali wafanye biashara pasina bugudha, ikiwezekana masaa yote. Na katika hili naomba niliseme tena kwa msisitizo, tuko tayari kwenda kushauriana na baraza, kuangalia bylaw, kuangalia sheria ambazo tunaona haziendani na wakati. Kama huu ni mji, halafu unaambiwa biashara yako ufungue saa 9. Kama ni mji manake hatuna shamba. Sasa hiyo toka asubuhi mpaka saa 9 tukafanye kazi gani? Maana yake tunatamani watu wafanye kazi kwa kujiachia, wasibugudhiwe. Lakini katika hili naomba mnielewe vizuri, naomba tuliweke vizuri. Hadi sasa bado kuna baadhi ya biashara zinatakiwa kufanyika tokea saa 9 na kuendelea, lakini ikifika usiku mwisho muda fulani, hiyo sheria bado inatumika. Maana yangu ni kwamba tunatamani kwenda kuirekebisha, kuifanyia mabadiliko ili waturuhusu. Ikiwezekana ukitaka kufungua biashara yako saa 11 asubuhi uruhusiwe. Ukipanga kufunga saa 10 ya usiku usiwe na bugudha. Kwa hivyo tunawaombeni mtupe ridhaa, mtupe nafasi ili yale tunayoyaona hayana manufaa kwa wananchi tukayabadilishe. Na kwa kuwa mamlaka iko chini ya serikali za mitaa, ambako ni kwenye baraza la madiwani. Kidumu Chama cha Mapinduzi!